Bila shaka make sure umesubscribe pale na Mungu akutende wema zaidi tunapozidi kwa pamoja. Naam, wakati wa pita pita za kwangu. Subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, alafu copy the link, share, weka comment yako, tuzidi kwa pamoja, twende live. Naam, moja kwa moja basi ni wakati wa pita pita za kwangu, na nikafika katika maeneo kadha wa kadha, mpendwa msikilizaji. Kwa kiduchu tu nianzie katika eneo la Isinya kule Kajiado. Isinya Kajiado, kuna kisa kimoja kilitokea kule ambapo basi kuna mke mmoja, dada mmoja ambaye ni mke wa boma, ambaye basi alikiri akasema kwamba mimi nafuata nyayo. Yaani amekuwa akilalamika kwamba mume wake si mwaminifu kwa ndoa, lakini akafika mahala ambapo basi alisema kwamba nilifika mahali nikamjaribu ku advise, kuambia mume wangu aache hiyo tabia, akakataa ya kutokuwa mwaminifu. Kwa hivyo akitokea mlango wa mbele, mimi natokea wa nyuma. Kwa hivyo wote si waaminifu kwa ndoa. Tit for tat, is it a fair game? Then will it benefit you? Je, faida gani mtapata pale? Haitakusaidia. Magonjwa tu ndio mnaleta, na zaidi ya yote ushetani na usherati umezidi pale, masaitani yanaingizwa zaidi kwa boma. Kwa hivyo aina gani ya watoto mnatarajia kujifungua na kulea? Tafakari zaidi please. Tit for tat is not a fair game. Wacha kurevenge, achana na hayo. Anyway, alifanyika wapi? Kule Isinya. Nikatoka kule nikasema, wacha nikafika eneo la Mungati. Mungati iko eneo la kule Busia, ambapo basi kuna jamaa mmoja ambaye alipigia muuzaji duka kelele. Kisa na maana, unajua kule Mungati. Kisa na maana, alienda kwenye duka na hana pesa. Kwa hivyo akaambia mwenye duka, "Tafadhali nikopeshe unga ugali, nitakulipa." Mwenye duka akamwambia, "Hapana, uko na deni ingine, sikukopeshi." Jamaa sasa unaanza kumpigia kelele, duka ni lake, unga ni yake, unataka kupatia kwa hiari, si kwani ni lazima akukopeshe? Kwa hivyo akaanza kumpigia kelele. Ah, watu wa Busia, sisemi kitu. Nikatoka kule nikavuka mpaka eneo la kule inaitwa Machang'a kule Embu. Machang'a Embu, kuna kioja kimoja kilitokea katikati ya waumini, ambapo basi kulikuwa na mzozano kati ya waumini wa kanisa moja, ambao basi walikuwa wanatofautiana vikali. Kisa na maana, eti walikuwa wamepanga kununulia pasta suti. So kuna baadhi yao walikubali wakachangia na wengine wakakataa kuchangia pesa. Kwa hivyo ikaleta vurugu na kasheshe na rapsha, nusura ivunje kanisa, kununulia tu pasta suti. Really? Na ni kwa hiari ama ni lazima? Ni sheria ya kanisa ama? Haya, tafakari zaidi. Semezana nami pale tupate kujua. Na nimalizie basi eneo la wapi? Eneo la Makueni Kiangini, ambapo kuna jamaa mmoja hapa alizua kisanga hapa akimlaumu mama mboga kwamba kambagua kwa kuwapendelea wanaume wengine. Yasemekana kwamba alienda pale, na unajua jamaa alikuwa amepata mama mboga, akasema huyu nafikiri anaweza kuwa mke. Kwa hivyo akienda pale anaona ni kama huyu jamaa anapendelea wengine na hapendelei yeye. Sasa si ni survival for the fittest. Mwenye amerusha mistari sawa ndiye atasurvive. Sasa huyu naye, kwa hiyo huwezi uende kumpigia kelele kwa sababu ati unasema anakubagua. Mtu anafika mahali anakubali yule amekubali. Kwa hivyo kama amekataa, katalika. Au sio? Ni kwenye pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji. Jamaa anazushia mama mboga. Really? Acha hizo. Anyway, tafakari zaidi. Make sure umesubscribe pale, subscribe hapo mpendwa mtazamaji. Chini hapa kuna neno subscribe, click, alafu ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell, alafu itakuwa vyema zaidi. Copy the link, share, weka comment yako hapa chini. Lipi limekubamba zaidi kati ya hayo yote? Mungu akutende wema. Subscribe, click notification bell, alafu nipe thumbs up, that is like. Weka comment yako hapa, copy the link, share, na Mungu akutende wema. Bye bye kwenye pita pita za kwangu.